العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Kusema kweli kuna mambo imemiminika kuhusu habari ya hili somo letu. Kuna watu wameshtukia hili jambo. Kwa hivyo itikadi yao ni nyingine na maibadhi wanapita nyingine, basi inakuwa wana ya publish haya mambo haya. Hata inakuja suala ya maajabu naye ndani ya simu, lakini nasema mtu wa watu hawa inaonesha ni utaalamu, si mtu hivi hivi wa kawaida. Lakini hili somo kwa nia safi hasa sisi tuiweke wazi ili ifahamike juhudi ya maibadhi wamefika wapi na wanachota wapi, na kwa nini wakasema Qur'an makhluq na wengine wakasema Qur'an si makhluq. Tutajitahidi sana tusilete mambo ya mfarakano, tutajitahidi sana kuleta umoja, lakini hasa maksudi yangu ni kuweka wazi njia waliopitia maibadhi. Tena mtu mwenyewe atatumia akili yake, atakwenda kufuatilia hili suala zaidi, na inshallah mimi naona watu kama hawa wataalamu asilete kitu katika simu akataka akafanya mtego, maanake mtego, sijui inafahamika. Mtego ni kitu cha hatari sana, na hii yenyewe ni mtego, asili yake ni mtego pia, na kweli wamefanikiwa, lakini watu walikalia mbele kuendelea fitna hii ni maibadhi, inafahamika. Sasa suala iliyoletwa, nasema huyu mtu laiti kama anazifata hizi durus kwa nia safi hasa, sidhani kama atakuwa na mishkil. Inshallah tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, inshallah hili suala kuliweka wazi ili ifahamike. Na mimi naomba pamoja na dhurufu nilionayo na makazi, na wakati mwingine hainipi hasa ruhusa, hasa wakati wa kutokana na makazi nilionayo, makazi yangu siku nyingine mbali na mimi, na inabidi nifuatilie, na wakati mwingine nilale huku huku lakini inshallah kwa kadri ya uwezo wangu inshallah nitajitahidi, na nataka hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, angali tufike mahala waleweke hawa maibadhi, wasitulie, wasiingizwe kwenye makosa na mahala walipofikishwa na ndugu zao. Inshallah tutajitahidi sana. Na katika tafsiri ya Qur'ani tuendelee kwanza na suala hili, tueleze kwa ufupi inshallah ili watu waelewe wafahamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, hii qadhiya ya khalq al-Quran, hii qadhiya hii inshallah tutaeleza kwa ufupi. Alam anna ar-rahil al-awwal hum as-sahaba. Tujue na tufahamu vizuri sana kwamba wakati wa enzi wa masahaba, maisha ya masahaba ilikuwaje hili suala, enzi ya masahaba nafahamika vizuri.
Naam.
Enzi ya masahaba, hili suala ya khalq al-Quran ilikuwaje? Watabi'ina lahum biihsan, na baada ya masahaba waliwafata wale masahaba kwa njia ya wema na amani na ikhlasi, daraju ala kalimatin sawa, wao walifika mahala neno lao mambo yao sawa sawa, hakuna ikhtilaf kati yao tangu masahaba mpaka wale wanayofuata masahaba, kalima yao moja, bila khilafa bainahum, hakuna ikhtilaf kati yao. Wahiya al-iman, naye ni kuamini imani iliyokuwa ndani ya nyoyo zao, bi anna ma auhahu Allahu ila rusuli, kwamba kitu kinachokuja kwa njia ya wahi kuwafikia mitume wake, ijumbe kwamba hii wahi, kalima yao moja, kwamba hii wahi inaitokana na Allah subhanahu wa ta'ala kufika kwa wajumbe mimma summiya Qur'anan, ikiwa itaitwa hii Qur'ani kama hii Qur'an tulionayo sisi,
Naam.
au Taurah, au ikiwa itaitwa Taurah kabla ya Qur'an, au Injil, au itaitwa Injil, au Zabur, au itaitwa Zabur, au suhufi Ibrahim, au vikurasa vya Ibrahim alayhi salam, au suhufi Musa, au suhuf ya Nabi Musa alayhi salam, au ghairi dhalik, au mwingineo. Min kulli ma yusaddaqu alayhi annahu kitabun min indillah, kwamba wamekubaliana na inakubalika kwamba ukweli kabisa hiki ni kitabu kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa wahyuhu wa tanziluhu, na hii kwamba ndiyo wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na imeteremshwa. Wahi inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imeteremshwa, wa annahu kalamu, na hakika ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khataba bihi ibada, ambaye kasema na waja wake. Inafahamika?
Naam.
Wadaahum ila al-iman bihi, na akalingania imani kuiamini, wamtithali ma tadhminuhu min amrin wa nahi, na kuwafata kila kitu kilichokuwa kinaamrishwa au kimakatazwa kwa njia nini? Ya wahi na kuteremshiwa. Walintifaa bima hawahu min irshad wa tawjih wa mawa'idh, wa qisas wa amthal, wa annahu jami'un haqqan min indillah. Iki wahi hiyo ambayo inawaletea manfaa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na irshad, kuongoza, wa tawjih, wa mawaidh na mawaidh, wa qisas na qisa mbalimbali na wa amthal na mithali mbalimbali. Wa innahu jami'un haqqun min indillah, yote haya ni haki inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala wahda peke yake, haitoki pahali pengine. Yote hii wahi na inzali inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa waja wake na kuongoza namna ya kukatazika na jambo na au kufuata amri au mambo ya ibada na mengineyo. Yote haya inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La athar fihi limalik muqarrab wala linabiyin mursal. Kuna athari mambo haya yanatokana kwamba malaika aliyekuwa na cheo kikubwa, wala nabii mursal, wala vile vile au shiriki na maneno haya kutokana na mijumbe ambayo waliopelekwa kwa watu, hawahusiani na maneno hayo kabisa. Wao kazi yao ni ujumbe kuwapelekea watu. Illa ma kana min nuzul al-malik bihi wa talaqa ar-rasul iyahu wa iblaghuhu li ummatihi, isipokuwa yule malaika kaipokea halafu kaipeleka kwa mijumbe na kuifikisha kwa umma. Wama kanu ya'nuna bin-nazar wal-bahth fi khalqihi wa adamihi, hadha ma'a imanihim aljazim bi anna kulla ma 'ada Allah makhluq. Hawa kuwa kipata shida sana ya kupekua pekua haya mambo yale yanayokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kupekua pekua haya mambo kwamba haya yanaitokana na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa malaika kuja kwa mijumbe mitume wakayafikisha kwa watu. Haya hakuwa wakipekua pekua ya kwamba haya makhluq au makhluq, hakuwa kwao, hakuna hayo.
Sahaba wa tabi'in.
Kwa jambo hili haliko kwao. Hadha ma'a imanihim aljazim, pamoja na hayo kwamba imani yao iliyokuwa ya uhakika, bi anna kulla ma ada Allah makhluq, wao wanaatakidi itikadi kwamba kitu kisichukua Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni makhluq. Vitu viwili, khaliq wa makhluq. Hiyo ndiyo akida yao na hii ndiyo imani yao, na hiyo ndiyo ilikuwa ibada wakaifanya kwa njia namna hii. Kama nasa alayhi nusus alwahi wa dallat alayhi barahin alaql, hivi ndivyo nusus zilikuwa. Manake nusus, habari inatokana na Allah na mijumbe zinaitwa nusus, jambo la na vile vile akili ilikuwa inakubali ni hivyo hivyo, haikubali vitu vingine, hakuna kitu kingine. Nusus ilikuwa inaingia kwa njia namna hii na akili ilipokea kwa njia namna hii. Wa ajma'at alayhi kalimatu al-umma, umma wote umekubaliana haya, hakuna mwingine. Wa anna al-haq subhanahu wa ta'ala mawsufun bi sifati al-kamal, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kasifiwa kwa sifa ya ukamilifu. Darasa yetu tuifuatilie na tuifahamu vizuri, usije kuwa mwisho ya darasa au kati ya darasa ukaacha kitu ambaye ya mwanzo. Inafahamika shekha?
Naam.
Allati tanfi anhu naqais, ambaye sifa ulikuwa nayo wanamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuondolea Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya upungufu. Sifa ya upungufu hawakubali kabisa kabisa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya upungufu. Ghair laiqati bijalalihi, ambaye hayambatani na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aumpi sifa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye haikubaliani na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ilikuwa nyendo zao walivyokuwa kenda. Wa min bainiha sifatu al-kalam, na katika hizi sifa ni sifa ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati yantafi biha anhu subhanahu wa ta'ala wasfu al-bukm wa al-kharas. Au wanaatakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ni msemaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msemaji, ana sifa ya usemaji, lakini usemaji huo tuwe makini, tusije ukafananisha msemo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na msemo wa viumbe aina yote, lugha yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila lugha, kwa sababu ndiyo yeye alivyoviumba hivi lugha, unafahamu? Lakini wachukua hadhar hawa viumbe waja wake wasije wakachukua maneno yao wale wanayozungumza kati yao na kujuana kwao, wakaipeleka ndiye haya maneno wanaizungumza wao ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Wachukua hadhar hili swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala msemaji, lakini usemaji wake haifanani na
Naam.
Wanakwenda maibadhi na njia hiyo hiyo ilikuwa wanaipokea kutokana na masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'in, hivyo na si maibadhi tu peke yao, bal umma wote walikuwa wanaatakidi hivi, ndio itikadi yao. Itikadi ya masahaba na tabi'in ilikuwa ni hivyo, na ilipofika maanake ilmu yao inafika kwamba wana uhakika Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na kiumbe kwa aina yoyote, hafanani kabisa, kwa vovote hafanani Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake, hafanani na kitu chochote. Na ikiwa bila shaka yote tunafahamu na tunaatakid kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mutakallim, zungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakenda ibadhi kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala mutakallim ni nafi al-kharas wal-bukm, wanakwenda mpaka maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala mtu haifanani na viumbe, na hakuna kiumbe aina yoyote vile anaweza kujua au kudiriki au kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Hili suala hili kwa uhakika hakuna anayejua Maana vovote utakavyokwenda utamfananisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kiumbe. Kwa hivyo wanakwenda kwa juhudi yao na kumtakasha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu mutakallim, lakini ni nafi albukm wal kharas, ni kumuondolea sifa ya ububu. Unafahamu na nini
Al-Kharas.
Sheikh Rashid? Al-kharas, unafahamu? Vitu viwili hivi, maana ububu, unafahamu, kumuondolea sifa hizi summun bukmun umyun,
Summun bukmun umyun.
unafahamu, ni kumuondelea ububu. Mwenyezi Mungu ni msemaji, na inshallah tutakuja somo hili huku mbele tutaifahamu, lakini hizi ndivyo ilivyokuwa nyendo ya masahaba na tabi'in. Walamma kana kullama anzalahu Allah min kitab khitaban min ladunhu ta'ala wajjahahu ila khalqi kana mimma yatabadar likulli labib annahu min kalamihi ta'ala. Na ilivyokuwa vitabu au khitab au jambo lolote linalotokana na Allah subhanahu wa ta'ala inakwenda kwa waja wake. Kwa hivyo inajulikana kwa mtu, kwa kila mwenye akili, annahu min kalamihi ta'ala, yote haya inatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa annahu atharun lisifatihi dhatiyya, lakini ni athar, ni dalili kwamba hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kidhata almu'abbaru anha bilkalam, ambaye inafasiriwa kwamba hii ni kalam. Haya maneno yote inafika kwetu sisi, ikiwa Taurati iliyokuwa sahih au Injili iliyokuwa sahih haikuvurugwa, na hii Qur'ani alhamdulillah wanahawili watu kuivuruga, lakini wameshindwa. Tunaatakid kwamba hii Qur'ani yote tunaisoma, yote haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wa annahu atharun li sifatihi adh-dhatiyya المعبر anha bilkalam, المعنى به نفي الخرس والبكم anhu ta'ala. Hii yote inajulikana na ni athar, ni dalili ya maneno yake. Lakini je, maneno yake ni haya tunaisoma, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Haya maneno ya nani? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini ndivyo anavyosema hivi. Ukisema tu ndivyo anavyosema, tayari umeshamfananisha Mwenyezi Mungu na maneno yetu sisi, jambo ambalo haiwezekani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote kabisa. Na vile tunavyozoea sisi, wakati mwingine unafumba macho unataka kumfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala namna gani, jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani, ni kitu kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu hana sifa hata kidogo na viumbe vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni peke yake. Sasa haya maneno haya maneno ambayo kati yetu haya, ikiwa tunasoma hii Qur'an hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, Lakini muabbar ni athar ya maneno yake.
Naam.
Inafahamika vizuri, ni athar ya maneno yake. Maneno yake Sheikh hakuna anayejua. Hawa watu wanaisema kama Mwenyezi Mungu kama tutakavyoona katika durusu kumbele, anasema na Nabii Musa kwa lugha gani alikuwa anasema naye, kwa maneno gani? Haya yote watu wenye kuchunga sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe chake kabisa, ni tofauti. Hivi unavyofikiria kama Nabii Musa au malaika anakuwa anazungumza hivi ana kwa ana, yapo ikawa kuna hijab amuoni kwa sura au nini, lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti kabisa, kama ilivyokuwa wewe mwenyewe katika nafsi yako unataka kuzungumza kitu na ukatamka ni kitu tofauti ndani ya mwili wako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuumba. Kwa hivyo kitu ulichonacho kabla ya kutamka mwenyewe, kabla ya kuzungumza, unakuja unataka kuzungumza, unafahamu? Na baada ya kuzungumza yapo ikawa ni yale yale, au sio? Ni yale yale, lakini kuna mbadiliko, hamna mbadiliko? Kuna mbadiliko. Nani anayejua kitu ambacho unaitaka kuzungumza wewe? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ana sifa ya kwamba mutakallim Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kumuondolea sifa ya kumuondolea kwamba si lakini maneno yake haifanani na maneno yoyote ya viumbe, haifanani kabisa. Hiyo ndiyo uhakika na itikadi, ndio wanavyoitakid hawa maibadhi na والمعنى به نفي الخرس والبكم عنه سبحانه وتعالى، فلا ريب أن لصفاته سبحانه وتعالى آثارا مشاهدة في هذا الكون الواسع. Na bila shaka yoyote sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna athar ambaye inajulikana, unaiona wazi hasa katika mbingu. Athar za sifa zake nyingi sana tunaona. Kila kitu unachokiona ni athari ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ni dalili ya sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mnafahamu dalili ya sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba dalili ya sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini siyo yeye. Inafahamika? Dalili ya sifa yake siyo yeye. Hizi athari zote tunazoziona ni dalili ya sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونحن نقطع أن الصحابة رضوان الله عليهم مع دقة أفهامهم, sisi tunajua yakini kwamba hawa masahaba pamoja na wingi wa kufahamu kwao, wasiati madarikihim, na upana hasa ya kudiriki kwao, ma kana yakhfa alaihim shay'un min hadha, hakuna kitu kilijificha kwao kwamba kuna kinyume na hayo, hakuna.
Liannahu na haya yote la yatamara fiha aluqala, watu wenye akili hawakhtalifiane wala hawagombani kwa jambo kama hili. Wa innama taraku alkhawd fi dhalika, wakaacha kwenda kuogelea katika mambo haya. Lianna an-nas fi zamanihim lam tatashattat ara'u, kwa sababu wakati huo rai zao na mambo yao haikuwa na mvutano wala haikuwa kitu mbalimbali, wanakuwa ushauri wao, fikra yao, ilmu yao, mambo yao wote ni kitu kimoja. Hakuna ikhtilaf, hakuna mambo ya madhhab, hakuna mambo ya nini, hakuna mambo haya kati yao. Fahasbuhum annahum jami'an ya'taqiduna anna Allah mawsufun bilkamalat, wana katika kuatakidi kwao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kasifiwa kwa ukamilifu, wa annahu wahdahu alqadim alazali, yeye peke yake ambaye ni wa azal, hakuna kabla yake kitu, yeye mwanzo wa kila kitu wala hakuna kabla yake kitu. Alladhi lam yasbiq wujudahu adam, kupatikana kwake Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kilichotangulia kitu. Nafahamu?
No.
Kama annahu daimun abadiyun, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni daiman wa kudum, la yaqu wujudahu fana, hawezi kuondoka Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hana mwanzo wala hana mwisho Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo itikadi yao. Wa annahu ta'ala khaliqu kulli shay, na Allah subhanahu wa ta'ala kaumba kila kitu, yeye subhanahu wa ta'ala kaumba kila kitu. Wa kullu ma adahu makhluqun lahu, kila kikiwa si Allah subhanahu wa ta'ala basi ni kiumbe kakiumba yeye. Hii ndiyo aqida ya masahaba na tabi'in na kila aliyopita na njia hiyo. Wa inma tara aljadal ba'da dhalik, alkalam ma huwa, baadaye ilikuja mvutano na mashindano na kukhtalifiana. Ma huwa alkalamu, ma huwa kalamu, haya maneno ni kitu gani? Ni aina gani haya maneno? Inakuja baadaye. Wama haqiqatu, na nini hakika hasa ya maneno, maneno ni hakika. Wama sabab nisbatuhu ila Allah, na nini sababu hasa kuinasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ukusema kalam Allah, maneno Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Maneno aina gani? Na hii وهل أوحاه الله إلى رسله كالقرآن وغيره من الكتب المنزلة هو مخلوق أو غير مخلوق؟ Inakuja sasa mambo kama haya. Je, Allah subhanahu wa ta'ala haya maneno yake iliyoteremsha kwa kuja kwa mitume au vitabu vingine vilivyotangulia, makhluq au ghairu makhluq? Semekuja hii jadala, imeumba au kuumba, imezuka baadaye, mambo kama haya. Waman shaa dhalika ikhtilafuhum, na vile mwanzo wa kukhtilafiana kwao, hal huwa ainu sifatihi dhatiya, Je, haya maneno haya tuna maneno Mwenyezi Mungu ambayo tunayo sisi haya, Mwenyezi Mungu asema hivi, Mwenyezi Mungu asema hii ni sifa yake ya kidhati. Sijui mnafahamu sifa ya kidhati maana yake ni sifa, ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya kidhati hasa, au annahu ibaratun anha au atharuha, au ni ibara, ni kama tuseme
Mazingatio.
maelezo, mazingatio, kuna fahamu, inafahamika kwamba ni maneno yake, lakini maneno yake kidhati ni mingine na hayo ni yale yale, lakini sasa ni ya kidhati hasa au ni ibara, maana yake kama ni sifatuhu au madlulu sifa, vitu kama hivi, ni yeye mwenyewe au ni dalili ya sifa yake. Ndiyo ilikuja fitna hii sasa hapa inakuja kwenye tuelewe, tufahamu vizuri. Au atharun lahu, au ni athar. Waqad ishtadda alkhisam fi hadha kulli, tayari imeingia ukhasama na upinzani kutokana na neno hili. Je, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kidhati hiyo? Maana yake maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala haya haya yaliyomo ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni hivi hivi maneno yake ni hivi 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 anaposema hivi hivi
Ndio mwenyewe.
Na itakuwa akisema hivi, je, itakuwa ainu dhati, maanake ni sifa yake yeye mwenyewe?
Naam.
Imekuja sasa nini? Hal huwa ainu sifatihi dhatiya? Je, ikawa khasama fi hadha kulli وعادت الأمة بسبب إلى وعادت الأمة بسببه إلى أحزاب مشتتة, ikatokea tena umma vikundi mbalimbali mbalimbali kutokana na mambo kama haya, mushattata. Wa tawaifu mutafarriqa, na mataifa mbalimbali, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kikundi walichonacho ndio wanafurahia na ndio wanaizingatia. Surat Al-Mu'minun aya 53. Wayuqalu, aliyoanzisha fitna hii, panasemekana bianna rajulan yahudiyan, kwamba kuna mtu mmoja Myahudi huyu yusamma Aba Shakir Disani, anaitwa Abu Shakir Disani, taqannasa alislam, kaingia katika Uislamu, faajjaja nar hadhihi alfitna, ndio aliwasha moto huu baina fiati hadhihi alumma, kati ya umma huu, hatta imtaddat alsinatu waramiha ila Riyadh. Hii hapa huyu mtu وقد انساق الناس إلى وراء العواطف التي حميت بسعير هذه الفتنة. Watu wakajipeleka nyuma ya Swala hii ya hii fitna. Fatasamamu an sauti alaqli washar, ikawa wakaziba masikio kutokana na sauti ya akili na sharia. Watu kawa na
Kuendelea kwenye fitna.
ikawa hawakutumia akili wala hawakutumia sharia, wanafuata tu fitna hiyo, na ikawa watu mbalimbali idh ghadaw yuhakimuna awatifahum fi hadhihi alqadhiya, ikawa wanapitisha yale mapendekezo yao katika kadhia hii, fata yale mapendekezo, akili
Ya moyo.
Wakaiacha upande na sharia wakaacha upande. Ghaira lawina ala shay min barahin alaqli wa dalail an-nas, hakutaka kufatiliza akili na hoja na dalili, hakutaka kufuata akili na hakutaka kumwamsha. Usifumbe macho kabisa, weka macho wazi. Hapa pahala patukufu, si mahala pa kulala hapa, nafahamika. Tuwe makini katika kufuatiliza darasa. Tunatoka mbali, tunaacha mambo mengi sisi ambayo nayo. Kwa hivyo yakafika mtu huku kawa tena hizi tunataka kuweka ili ifahamike hili suala. ودلائل النص مع قيام الحجج العقلية والنقلية الشاهدة بالحق، ambaye ikaachwa tena zile dalili ya uhaki na akili, wakafuata tena awatif zao zile. وكثيرا ما تجد العقلاء hapa ولا ريب أن مجاوزة حدود الاعتدال إلى الإفراط تؤدي إلى نتائج عكسية. Na bila shaka yote ukivuka mpaka wa uadilifu ukienda mahala pa ifrat, tuaddi ila nataij aksia, inakwenda mambo kinyume. Maanake ukifuatilia mambo yale ambayo yalikuwa ya uopesi uopesi vile, kwa ufupi, kwa lugha nyingine, itakupeleka pahala pabaya, italeta bilaksi, italeta kinyume.
Pabaya.
Haki itapotea, batil itakuja juu. Muhimu sana mtu na kupita njia ya awatif. Unamwona mtoto wako au mtu wako, rafiki yako, kuna mapenzi fulani kati yenu. Sasa ikiwa yale makosa anayafanya wewe unavumilia, unayaachilia tu, yatakupeleka pabaya yeye pamoja na wewe. Hapa tuko kwenye darsa hivi, kumwona mtoto wako, mtu wako anasinzia, unafahamu, mwamshe, Usiseme hiyo mimi nikija maana yake atakuja kumfatafata au hivi, la, italeta khair ukimwamsha, lakini ukimwachilia mwisho anaweza hata mwisho baada ya kulala kwenye kukaa mwisho, halafu ataweka ubavu, na mtu mwingine akiona namna vile atapata kumwiga, na mwisho tutalala sote hapo sisi. Sasa ikiwa utalala sote, tunakuja kufanya nini? Fa inna al-ifrat fi amrin qad yuwallidu ifratan mudadan wa qad kana jadiran bil-uqala عندما يحتدم الخلاف في مثل هذه القضايا أن يعولوا في حسمه على قوة البرهان. نعم،
Unazungumza hivyo, kuna watu wamelala kuna nyuma sasa.
دون قوة السلطان، فحسبهم اللسان عن اللسان يضرب قول في الأصول. ولكن شاء الله أن تخرج هذه القضية عن حد المجادلة إلى المجادلة بالسيوف. Hakika fitna hiyo ilipokuja kuzuka ikawa ni mambo makubwa iliyofika. Hatuwezi mambo mengine sisi kuyataja, lakini tunaeleza mambo kiasi ambayo kwa mtu mwenye kutaka kufahamu atafahamu, na mtu akitaka kufanya mjadala ni khiari yake yeye mwenyewe, atakuwa na masul. Kazi yetu ni kueleza juhudi ya kufuatilia hili swala maulama wengine, tusio hao maulama wengine waliofuatilia wafanyie uchunguzi. Je, wamekosea au kukosea? Ikiwa wamekosea, wewe unaona pale ulipo ndio sawa sawa, lakini sasa usilete fitna tena ya kukafirisha na mambo mengine, hali ya kuwa na hoja kama hizo. Inafahamika hapa? Naam, darsa nakwenda mpaka saa ngapi hapa? Nafikiri hii ni mukaddama ya maelezo haya, na tutaendelea inshallah nayo ili ifahamike, na suala hiyo wanaiuliza watu inshallah itajulikana pole pole, kwa sababu suala nyingine mtu akakuwekea mtego hivi, ukisema hivi itafahamika vingine, ukisema hivi itafahamika vingine, maana kama mtego vile. Sasa tunataka hii kuwadhihisha kwanza haya maneno hasa kalam katika mukaddama hiyo inafahamika, na kuna suala, iko suala leo, watu masuala wote hawapo, sio kwa sababu toka dharura ile.
Swala lakini vile taajub hadi mtu akisema kwamba haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu anaposema hivi, inaleta taajubi. Mathalan, yeye nikisema bismillahir rahmanir rahim, ile kimaana ilivyo na vile ilivyo, kama anasema Allah akisema hivyo, itakuwa kuna inaonekana pana mgongano, maana yake sijui itakuwa vipi.
Ni
Tumeeleza haya maani, maanake hii ni dalili ya maneno yake, lakini maneno yake haifanani na hii, ni dalili ya maneno yake. Ni kama tu
Sasa sisi wenye akili ndogo shekhe, tuna taajubi ya kwamba wale ambao wanaufahamu huo, wale mashekhe, pengine shekhe yani na anapata ufahamu kama huo kwamba anafikiria kwamba Allah ndio anaposema hivyo, yani tunapata inakuwaje?
Wajua sisi kosa letu sisi wafasi, tukimwona shekhi mkubwa anazungumza maneno, unafahamu tunamfuata huyu shekhi tu, lakini hatutaki kumfuata na shekhi mwingine tukachukua hoja zake na yeye vile vile, kwa sababu hawa mashekhe ni mashekhe, inafaa sisi tuwasifu na tuwatukuze na tuwana, lakini tusimpe shekhe daraja ya utume, tumpe daraja yake kama ni shekhe alim alama, tumpe hiyo daraja, lakini tusije tukampa daraja ya mtume. Sio, unafahamu daraja ya mtume? Shekhe mtume ni maasum, hakosei. Wewe mtume mfuate kwa vyovyote vile, huna haja tena ku Allah subhanahu wa ta'ala umfuate mtume, umfuate bila kuwa na mishkili yoyote. Lakini shekhe hapana, shekhe si mtume. Shekhe anaweza akakosea, akikosea kitu shekhe inaweza kuleta athar kwake na kwa wafuasi. Sasa wale wafuasi wale inatakiwa wantabi
Zingatia.
Kwa makini.
wa makini. Yule shekhe hata ikiwa shekhe, hata ikiwa babako, lazima untabi. Wangapi maulama wengi walikosolewa na wanafunzi wao, walikosolewa na watoto wao, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Lazima utumie akili yako, usikubali wewe kuburutwa tu. Umfuate shekhe wako na vile vile usikilize mashekhe ya watu wengine, hata ikiwa yule shekhe tuseme ikavuka mpaka anataka kuleta uharibifu katika Uislamu. Kuna watu wengine wanaslimu hawaslimu kwa ajili ya kuslimu kama nafuata Uislamu, wanaslimu kutaka kuchafua ile Uislamu. Sasa huyu asipofuatiliwa akajulikana, si itakuwa taathira kwa Uislamu? Au mtu wakati mwingine mtu mdogo tu unafahamu, lakini siku nyingine anaweza kuwa na hoja kali kuliko watu wengi. Sasa yule ukimwachilia tu kaanza kumdharau, ukamtenga, naweza tukapata hasara. Wanaweza kumwite wale mashekhe, bwana wewe una hoja gani? Kwa utulivu, si kwa kumtisha wala si kwa kuleta mjadala iliyokuwa nini, lakini hapana. Sasa hao wanaisema Al-Quran, Quran hii Qurani tunaizungumza. Wajua kuna watu wanachanganyikiwa hili suala. Hili suala kuna watu wanachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa vipi? Baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu ya kidhati na baina ya Qur'an. Sio ushafahamu Sheikh Rashida? Atakuja atakukimbilia kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu ya kidhati na hii Qur'an. Hajui sasa Qur'ani ni nini na maneno ya Mwenyezi Mungu. Maana maneno ya Mwenyezi Mungu Kuna kama tulivyosema mara nyingi tunasema kuna sifatullah wa madluli sifa, kuna sifa Mwenyezi Mungu na dalili ya sifa yake. Sasa hii ujue, usichanganye. Hii Qur'an tunaisoma sisi, hii Qur'an tunaisoma ni maneno ya nani? Ni maneno ya Allah. Wote umma wote, hakuna ikhtilafu kwamba hii Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, ndivyo anavyozungumza Allah hivyo? Hivi tunavyosoma ndiyo maneno yake hasa ya kidhati?
Sio.
Sasa iulize akili yako itakwambia, iulize hujja na burhani itakwambia, fatiliza itakwambia. Sio unakwenda kusema wewe kwamba hii maneno ya Mwenyezi Mungu ndivyo anavyosema. Utakwenda ukiwa suala kama hii ilianzia kwa Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam ni kalimatu Allah. Kalimatu Allah nini maana yake? Ni neno la Mwenyezi Mungu. Tutapita inshallah, tutafika hapa kwenye hoja hii, lakini tuelewe, tufahamu. Sasa wanakwenda watu mpaka ikawa imetengenezwa, mpaka ikawa yeye mwenyewe. Hii Nabii Isa ni juzu, ni kipande kutokana au Allah subhanahu geuza ka hali ya kuwa sio Nabii Isa, pamoja na kuteremshiwa vitabu, pamoja na kupewa muujiza, pamoja na kuipa sifa kalimatullah na mingineo, lakini ndiyo yeye.
La,
Sasa wewe utasema la, lakini wale wanayoganda katika ile wanasema ndiyo.
yeye mwenyewe
Sasa na hapa upande wetu sisi Qur'an tusije tuka njia katika mkumbo huo, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini maneno yake hakuna anayejua. Hii ni dalili ya maneno yake, ni dalili ya maneno yake.
Wazi kabisa.
Na sisi tukizungumza tunazungumzia hii Qur'ani, hatuzungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii tunaizungumza kwamba hii Qur'ani makhluk, tunasema hii Qur'ani hii makhluk, ni hii Qur'ani tunaisoma sisi kwa kuhifadhi, kwa kuandika, kwa sauti, kwa mambo yote tuliyonayo tunakusudia hii Qur'ani hiyo makhluk au si makhluk, hii Qur'ani tunaikusudia. Hatukusudii maneno ya Mwenyezi Mungu ya kidhati. Hii lazima tuelewe, tufahamu. Na mara nyingi tunasema Mwenyezi Mungu ana sifa na madluli sifa, sifa dhatia yake mwenyewe.
Dhatia,
Sasa hii Qur'ani tusipeleke kwenye sifa ya dhatia.
dhatia.
Bali
Mfano mathalan, mfano watu leo wanachukua hii Qur'ani wanaiunguza, wanaitia moto, au haijawahi kutokea?
sana
Sasa ile kuitia moto ile Qur'ani ile imeathiri nini kwa neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inaathiri nini katika dhati yake, Sheikh Rashid?
Haya,
Eh?
yake Allah.
Wamechukua hii Qur'an, Sheikh nani? Suleiman. Wamechukua hii Qur'an, watu wametia moto.
Wameiunguza au wameizika au wamefanya nini? Sasa hii Qur'an ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya kidhati au ni yeye mwenyewe? Hapana. Sasa ukitia moto pale unaathiri nini? Unamathiri nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ujue ufahamu kama Allah Subhanahu, maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na hii Qur'an tunaisoma ni kitu mbali mbali, tufahamu tuelewe.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii Qur'an ni madlul, ni dalili, ni athar ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwetu sisi waja wake, sio mwenyewe.
Naam.
Sasa wewe ukija ukichanganya, ukitaka kuchanganya sasa ndio utachanganyikiwa sasa. Sasa maibadhi wanasema hii Qur'ani ni hii Qur'ani tunaisoma na tunaihifadhi na inaandikwa na inateremshwa kwa sifa zote kwamba ni makhluk. Maana dalili ya sifa ya Allah sio yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Imeumbwa.
Tuelewe vizuri, tufahamu katika darsa yetu, tuelewe, tuifahamu, tusilete mambo ambayo mtu ushindani ya kutaka kushindana ili uhakika uipoteze, na jambo ambalo liko wazi ukaji sokota sokota lile jambo ukalipeleka vingine, ukaanza kuwakosoa watu ambao waliokuwa wana ikhlasi nzuri ya kumtakasha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah katika darsa yetu hiyo tutakwenda moja baada ya moja ili ifahamike hili suala, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa watu tuwafahamu hawa watu, tuwajue, tuwaelewe vizuri mambo wanayoizungumzia na wanayokusudia, kwa sababu wajua ukifanya haki kutaka kuizima una majukumu mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ukweli unataka kuizima, basi una majukumu mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ghawak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.